Nafikiri ni mwaka huu ambapo Rais alitia sahihi mswada pia ama sheria ya kahawa ya mwaka 2026, na baadhi ya mambo ambayo yalikuwa katika ile sheria mojawapo ni kushughulikia hawa wanaita brokers, wacha tuseme ama middlemen pale katikati, alafu pia kuhakikisha kwamba yule mkulima anapata pesa kwa karibu na kwa haraka. Na jana Rais ametaja kwamba kwa mfano mkulima wa kahawa anafaa alipwe pesa zake kwa siku 5 baada ya kahawa yake kununuliwa. Zungumza kidogo kuhusu hilo, uguse mambo ya hao cartels, vipi mmewashughulikia kuhakikisha kwamba mkulima hataumia?
Sasa among ile reforms ambazo tumefanya ni kuona kwamba mkulima anapata pesa vile inatakikana. Zamani alikuwa anapata pesa zake kama zimechelewa, kahawa yake imeuzwa, anachukua miezi 3, miezi 4, miezi 5 ndio apate pesa yake. Na pia kahawa yake ikiuzwa hajui hata imeuzwa pesa ngapi, kwa sababu cartels walikuwa wanachukua hii kahawa na wanaenda kuuza, wanapata pesa, wanakaa na hiyo pesa mpaka muda ile wanataka. Sasa hivi sheria imebadilika. Sasa ukiuza kahawa yako kupitia ushirika fulani kule Nairobi Coffee Exchange, ndio unapeleka kahawa yako kupitia mashirika mbalimbali ya kahawa, na kahawa yako ikiuzwa kwa siku 5 vile Rais ameamuru, umepata pesa yako, kwa sababu pesa yako inakuja kwa siku 5, na hiyo siku 5 hiyo hiyo Cooperative Bank italeta pesa kwa shirika lako la kahawa. Sasa ni jukumu la shirika lako la kahawa kupeleka pesa zako, na tumesema ile 20% iende kwa ushirika, kwa cooperative, 80% iende kwa mkulima, eh? Sasa tulisema hii pesa ya mkulima iende direct kutoka Cooperative Bank kwa sababu tuna direct DSS, direct settlement system, DSS. Hiyo direct settlement percent inaenda kwa cooperative. Watu wengine walienda kotini wakapinga hiyo, wakasema hapana, pesa yote iende kwa cooperative, alafu cooperative yenyewe itaamua yale pesa watapeleka kwa mkulima, kwa sababu wakulima wengi wana madeni katika cooperative. Sasa ukawalipa direct, pengine hawatalipa hiyo madeni. Hapo ndio pale tuliko, tutatatua hayo mambo, yeah. Hilo ni changamoto. Now cartels, tukasema hii 20% ambayo inaenda kwa cooperative, cartel wakule hapo, cartel wakule hapo,
So bado wako na nafasi ya kukula.
wasiingilie hii wasiingilie hii 80%. Au wengine wanafanya kazi mzuri ya kufanya advertisement, wengine wakulima wanauza mazao yao direct kwa sababu serikali ina allow that kuuza direct. So hao hiyo kazi yao na mambo ya cooperative yote nzima wakule kwa hiyo 20%, na tukaweka percentages. Ukiangalia percentages, hii 7% iende kwa haya macartels au watu wa middlemen, na 13% ipakie cooperative kufanya mambo yao, maintenance na handling charge kama hizo.